Haraka wewe, kuna una tatizo gani wewe?
Maana mimi sitembei, mimi sitaki, wewe nimechoka bana. Kwani wewe huwezi nunua gari kama wale wengine? Ama
Umepita bwana, mwanaume gani anunua gari hapa? Ukiniona mimi niko na pesa za kununua gari.
kwa nini wewe unatongoza mimba mpaka naweka mimba? Wewe mtoto wako nasumbua huku ndani, mimi siendi hata kuja ongea na mtoto wako nasumbua mimi barabarani yote mimi natembea, lakini wapi mguu kwa uchungu.
Ah, okay, sawa babe, acha niongee naye.
Mimi sitaki mimi. Mwambie yeye mimi nasumbua mimi huku msitu.
Sawa. Sikiza mama. Fanya hivi, baba ama mama. Usimsumbue mama.
Mimi nimeshoka.
Yaani si ndo tunafika nyumbani sasa hivi unaanza kusumbua. Hebu ngoja tufike nyumbani ndio uanze kusumbua.
Kwanza shukua hii nabeba hata viatu mimi nakubatia.
Sawa babe, sasa hivi uko sawa, sawa tena.
Mimi sitaki, lakini wewe sipigie mimi kalele.
Sawa babe, hata kusumbua tena babe.
Mimi haitaki kalele. Mimi mama wallahi nimeshoka. Kwani wewe jumbani yenu ni wapi?
Tushafika, tuko almost kufika mama. Sawa.
Allah Allah huyo.
Usichoke babe, usichoke.
Allah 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 Allah.
Pole sana mama.
Alhamdulillah.
Pole. Sawa.
Nikiwa napigia mimi makalele.
Pole pole.
Bana taka.
Natamani ningekuwa kakangu yuko hapa kaja kanisaidia kubeba matungi haya. Nachoka kama nini? Salala. Jamani. Toba. Jansuuze hapo.
Kwani jumbani yenu ni wapi bibi?
Allahu Akbar.
Bado maana mimi sioni jumba.
Nishafika babe, ni hapa.
Hapa jumbani yenu?
Hii nyumba uioni?
Bismillahirrahmanirrahim.
Nini sasa?
Hapa wewe ndo naishi?
Hii nyumba ndo mimi naishi, ndo kwetu bwana wewe.
Siku yote wewe nabatia mimi maringo mingi wewe naishi hapa. Allah hoyo, ala mimi naleta msituni, mimi nakuwa yani sasa.
Shafika.
Mguu ona vile mguu unakuwa kubwa na fura na fura na uma mimi wallahi.
Pole pole.
Usi kakangu.
Allah la mtu nasumbua.
Asalamu alaikum kaka.
Alhamdulillah.
Salamu da, mambo?
Poa, mjambo.
Poa sana.
Upotoka?
Uko poa da.
Huyu nani?
Wifi yako ndio nimekuambia nitakuletea.
Oh, wifi ujambo.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Wewe story ya kuendelea washana nao wewe batia mimi mahali mimi nataka kukaa.
Kaa hapo. Kaa. Aya, kaa.
A'udhu billahi, wewe nataka mimi nakalia miti.
Ha?
Bismillah, hii unatoa wapi?
Hii ni mti.
Hii ndio kitu tunakalia, tunakita
Hey.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mimi nakalia miti.
Wewe umemtoa wapi huyu?
kwambia kaa hapa kwenye hiki kimti. Kwani
Sikai kwani mimi yani? Mimi natoa mimi msituni, mimi nataka nakalia miti.
Umemtoa wapi kaka huyu?
Bismillah, wewe batia mimi kiti, mimi nataka kukaa.
Nakuuliza, umemtoa wapi huyu?
yaani
Nishakuwa wapi na kuokota mambo ambayo hata sio type
Mimi nashukuru.
hebu kunifanyia hivi babe, na acha kunifanyia hivi, naomba ukae bwana.
zako jamani kakangu.
Wewe mimi mtoto wako mwenyewe nasumbua mimi, alafu wewe unapigia mimi makalele hii nyingine shida nyingine nakuja namwambia mimi nakalia miti, wewe naona mimi yani.
Hii si miti, hii ni kiti. Hii sio miti, ni kiti.
Kaa basi, kaa. Njoo, njoo sister. Keni.
Nitakusaidia kakangu, maana unchoka, umbebesha mpaka viatu.
Fanyaje sana nishapanda.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Ndio haya ndio kukua sasa huko.
La.
Karibu baba pande kwa.
Mimi kwanza mimi nashoka sana.
Karibuni.
Karibu yako mimi baba nataka wewe nabatia mimi nabeleka mimi hapa jikoni, mimi hapa nataka kukaa. Wewe nabeleka mimi jumbani, mimi nalala.
Nyumba hii hapa.
He?
Hiyo ndio nyumba.
Hii jumbani yenu?
Ndio hiyo hiyo.
We, hii ndio jumba wewe naleta mimi.
Sasa kwani wewe ulikuwa unatarajia na kuleta wapi? Huku ni Nyali huku. Huku ni Mombasa paka ni majumba. Hapa ndo mimi nimezaliwa. Kwa hivyo inabidi uridhike na hapa hapa tafadhali.
Wewe kwa nini wewe unadanganya mimi basi sikule?
Nakudanganya vipi?
Wewe unasema dabatia wewe maisha mzuri, dabatia wewe kila kitu.
Maisha si tunatafuta.
Na
Kwani maisha mimi nitafute peke yangu, si tunatafuta na wewe?
Hapa sina wifi.
tafuta wewe mimi naweka bismillah, nataka mimi naingia jumba hii.
Wifi sio huko.
Bismillah. Wewe mimi hapana nataka
Ona,
Umetoa wapi huyu?
maisha yako.
ana mimba mwelewe. Hii mimba ndo inamkoroga.
Ha, mimba lakini huu too much. Mpaka nyumba too much huyu.
Too much ni wewe.
Nyamaza, hapa ni kwetu, sio kwenu, sawa?
Ona, ingia ndani, tuingie ndani basi.
Hakuna mahali mimi naenda kaa na kula hiyo jumbani yenu. Mimi nataka jumba mzuri. Wewe nabatia mahali kama hii naweka wapi? Nakaa huko barabara yote hiyo nasafiri mimi. Kuanzia jana naingiza gari nakaa natembea natembea natembea. Alafu sasa inakuja namwambia mimi hii ndio jumba.
Uf, sasa hapa ndo kwao, hapa ndo ulipozaliwa hapa. Utake usitake, hapa ndo utakaa.
Maana si mtaka mwenyewe.
Wewe funga madomo yako mwenyewe hata haina hata viatu wewe natembea mguu tubu.
Ewe. Ndio maisha yetu ya kijijini baba.
Wachana mimi we kijana.
He, mama yangu we.
Hebu ongea na mimi mzuri.
Hapa wifi sie hapa.
Mimi nataka kurudi nyumbani yetu.
Hapa tuishi na amani hapa.
Huko tukarudi nyumbani.
Hebu njoo.
Haya, mimi nataka kurudi nyumbani
Ah, rudi.
Njoo kidogo.
kwetu.
Rudi, rudi, rudi. Kama mtu akurudi rudi.
Njoo kidogo kaka. Njoo nikuulize.
Uf.
Basi mama. Yule mwanamke umemtoa wapi jamani kakangu?
Ile ndio wifi yako ambayo kile kisu nikwambia nditia mtoto watu wa Kisomali mimba ndio yule. Sasa no,
Angekuwa mama yuko hapa ungefanyaje?
hata ni aibu, hata mimi mwenyewe najuta kwa nini nimekuja naye hapa.
Manake mama hayuko anasafiri.
Lakini sikiza, inabidi turidhike naye kwa sababu ndio mwenzetu, tutakuwa tuko naye kila siku. Yuko na kiumbe chetu, kumbuka yule. Hata kama ni mjeuri, hata kama ni mjeuri yuko na kiumbe chetu, inabidi tukae naye hivyo hivyo.
Sawa, lakini ni mjeuri.
Wewe inabidi muelewe.
Kwenda kwa mambo sijui kwenda kwa kotapi kakangu.
Ndio nakwambia inabidi tumvumilie. Gobi mkubwa akija mimi nitamkalisha chini, nitamuelezea vizuri kuhusu huyo.
Huyu ataje mjibu bi mkubwa, hajamuua bi mkubwa huyu.
Hata mimi mwenyewe najuta sijui kwa nini nimemleta hapa.
Hajaua bi mkubwa huyu, mwenyewe bi mkubwa na pressure. Hajamuua na pressure bure hapa. Tubaki tuna mama. Baba hatuna, tubaki sasa tuna mama. Maana yule siye. Si wifi yule.
Sawa, lakini
Hapa kijijini uko wasichana gani hapa?
nakwambia nimemtia bahati mbaya huyu mtoto wa Kisomali mimba. Ndio mambo yote akaja huko. Akwa akafukuzwa akaambiwa aje kwa mwanamume wake.
Haya.
So inabidi ukubali naye uishi naye hivyo hivyo. Mbebe hivyo hivyo.
Sawa, lakini hapa sipo hapa.
Sasa babe. Babe.
Ngore wasisumbue mimi na unaleta mimi mahali ya shida alafu namwambia mimi.
Boy yuko twende ndani.
Unataumiza mimi bolbole.
Nyanyuka basi babe. Twende ndani mwana, twende ndani.
Hapa sipo. Basi pole pole.